Ikiwa zimebaki siku 2 kufungwa kwa dirisha la usajili nchini ambalo linatarajiwa kufungwa tarehe 15 Agasti, hatimaye Simba imefikia uamuzi wa kushusha striker dakika za jioni kabla ya dirisha hilo la usajili halijafungwa. Hatua hiyo imekuja baada ya kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids kutazama mwenendo wa timu hiyo katika michezo mitatu mfululizo ya hivi karibuni kuanzia Simba Day hadi Ngao ya Jamii, akiwataka mabosi wa kikosi hicho kuanza mara moja kutafuta mshambuliaji mpya atakayeongeza nguvu kwenye kikosi hicho. Taarifa zinaeleza kuwa mmoja wa washambuliaji waliofikia pazuri na Simba ni pamoja na Mrundi Elvis Kamsoba ambaye kwa sasa ni mchezaji huru baada ya kuachana na Perserikatan Sleman ya Indonesia. Mwingine ni Christian Leonel Ateba, raia wa Kameruni mwenye umri wa miaka 25 tu. Kamsoba mwenye miaka 28 huku akichezea timu mbalimbali zikiwemo Melbourne Victory FC na Sydney FC za Australia. Ikiwa atajiunga na klabu hiyo itabidi apunguzwe mchezaji mmoja wa kigeni ili kuendana na idadi ya wachezaji 12 wanaohitajika kikanuni. Kwa upande wa Christian Leonel Ateba, yeye ni mali wa USM Alger ya Algeria aliyojiunga nayo Januari 2024 akiwa na mkataba hadi Juni 2026. Nyota waliokuwa katika mtego wa kuondolewa ndani ya Simba ni mshambuliaji raia wa Ivory Coast Fred Michael Kouablan aliyejiunga na Simba Januari mwaka huu akitokea klabu ya Green Eagles ya Zambia na kufunga mabao 6 ya ligi kuu bara msimu uliopita. Mwingine ni kipa Ayoub Lakred aliyetua nchini msimu uliopita akitokea FAR Rabat ya kwao Morocco. Licha ya kuongeza mkataba mpya na kikosi hicho wa mwaka mmoja, lakini anaweza kuachwa baada ya ujio wa kipa raia wa Guinea Moussa Camara. Ukiachana na wawili hao, mwingine anayeweza kuachwa ili kupisha usajili wa mshambuliaji mpya ni kiungo mkongomani Fabrice Ngoma aliyetua Simba msimu uliopita akitokea Al Ahly ya Sudan, ambaye inaelezwa yupo tayari kuondoka ndani ya timu hiyo huku akiwa na ofa kutoka Libya. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.